Yes, mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu na leo tunaye mmoja kati ya Bongo Movie actress ambaye pia ameisimamisha vizuri sana industry ya Bongo Movie na namzungumzia Wastara. Wastara tumeona tumpigie simu tuweze kupiga naye story. By the way pia amekaa kimya sana kwa muda mrefu. Wastara, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Wastara ni mmoja kati ya watu ambao pia wanaonekana kama ni watu wana huruma huruma.
Of course, yani niko hivyo, mimi na huruma, mpole sana, lakini vile vile ni mkorofi kama ukitaka niwe mkorofi ni mkorofi kama binadamu wengine, lakini karakta yangu iliyotawala ni huruma sana na upole. Yeah.
Okay. Na tukisikia kwamba Wastara ana sura mbili tofauti kama ulivyosema mara ya kwanza. Yaani Wastara anakalika sura ka huruma, then wakati mwingine pia Wastara huwa ana kasura fulani hivi labda ka kupretend. Wewe unaichukuliaje ama inakupa picha gani?
Of course mimi huwa si pretend, sijawahi ku pretend. Yani maisha yangu yote kabla hata sijakuwa msanii, hata nikiwa na tatizo lolote, yani panaponistahili kucheka nitacheka, panapostahili kununa nitanuna, panapostahili ni tabasamu ama nilie, basi nitafanya hivyo. Kwa hiyo nilivyo, ninavyoonekana machoni kwa watu ndio hivi hivi nilivyo. Kwa hiyo hata ile kwamba nataka kuonesha ukorofi, nitauonesha yani ule lili ukorofi wa Wastara ili mtu anione kwamba sitaki kuonekana na pretend, wala sitaki kusema nafanya hivi kwa sababu labda naogopa fulani ataniona. Uwaga siko hivyo, yani kwenye kufanya jambo nafanya kama lilivyo.
Okay, by the way, hongera sana umekuza. Juzi nimeona unamwish birthday Fahim, eh?
Nini?
Fahini. Hongera sana, umekuwa mama bora kabisa mpaka umemfikisha hapo alipo. Kitu gani ambacho pia unajivunia kwa mwanao?
Najivunia vitu vingi. Kwanza ni mtoto ambaye yuko katika mazingira ya kimaadili, ana akili nzuri, ana utambuzi na msikivu, na si yeye tu, na watoto watatu. Kwa hiyo najivunia kuwa mama wa watoto watatu, tena wengine wao ni wakubwa kabisa, maana yeye ndio kidogo cha mwisho. Najivunia kuwa mama na kupata mtoto wa kike, maanake ndicho kitu ambacho nilichokuwa nimebakiza, lakini saizi niko happy, yani hata nisipozaa najua ninao wote.
Okay.
Yeah.
Huwa ikifika tarehe ya kuzaliwa kwa mwanao, huwa unakumbuka nini kitu ambacho pia unajivunia kutoka kwa aliyekuwa mzazi mwenzako ambaye pia hatuko naye sasa?
Yani sijawahi kuwa na mwanaume mwenye mapenzi ya watoto kiukweli. Nimeshazaa mara ya kwanza, nimezaa mara ya pili, lakini sijawahi kupata baba ambaye amewahi kumuonesha mtoto wake mapenzi. Sijawahi. Yani huo ni ukweli. Lakini baba yule alianza kuonyesha mapenzi toka mtoto wake ametoka hospitali tu, amerudi nyumbani. Yani alikuwa anaona kwamba mimi tena anasema mwenyewe mimi naweza nikafa siku yoyote, sijamfanyia kitu mwanangu, bora hata nimfulie tu. Yani alikuwa yuko tayari hata kufua aliyekuwa anapepesuka. Unaona ni jinsi gani ni baba ambaye alikuwa anatamani yani kuonyesha ubaba wake, lakini ndo Mungu akumpa nafasi. Kwa hiyo na misi ubaba kwake tu kwamba yeye alikuwa baba bora kwa watoto. Yeah.
Okay, Wastara ni mtu ambaye pia sio mtu wa kuentertain sana kwenye mitandao ya kijamii, na juzi kati tumeona pia unatoka kumbe na Z Anto. Tukawa tunajiuliza Wastara alikuwa wapi kusema maneno haya muda mrefu, na this time around umekuja kuizungumza baada ya binti Kiziwi kutoka gerezani. Hivi mapenzi mlianza lini na Z Anto?
Mimi sijasema kama mnatoka na Z Anto.
Nimeona post yako ya Instagram, Wastara.
Nimeandika nini? Nimeandika mpenzi wangu au nini?
Kuna caption moja ya Z pale umeandika maneno mazito. Unajua nikanajiuliza, nikasema haya mapenzi yameanza lini tena Wastara na Z Anto na
Nimesemaje?
kuna caption moja hapa, sio tuangalie kidogo. Maneno mazito unajua.
Ni chape. Aha, hiyo ni nyimbo yake mpya Zedi.
Kuna sema maneno umesema mapenzi ni kama kamari, kuna kula na kuliwa, kupata na kukosa. Baba, ni chape ni chape mpaka nicheue.
Ndio nyimbo yake inasema hivyo, yani ina maneno ambayo yako hivyo hivyo kama nilivyoyatamka. Kwa hiyo nimebeba mistari ambayo iko kwenye nyimbo yake nikaiandika pale, na ndio maana unaona hata picha niliyoweka ni ya kwake. Niseme tu kifupi, mimi nafahamiana na Zedi sasa hivi miaka karibu 15, 10 na yani sio kitoto. Kabla hata hajawahi kuoa. Ni mtu ambaye tunafahamiana na najua watu hawajui na sikuwahi kutaka mtu ajue kwa kweli, lakini sijui hata kitu gani kimenifika mpaka kuonyesha wazi kwamba mimi na yule jamaa tunajuana kiasi gani. Na ni kwa sababu labda inawezekana kibinadamu kuna vitu vilinikwaza, ndio maana hata nikaweza kufunguka nikaongea vitu vilivyopo na visivyomo, kwa sababu tu Kutoa ile hasira ambayo mimi nilikuwa nayo. Lakini kifupi mimi na Zedi ni watu wa karibu sana. Sijathibitisha kama ni mke na mume, mpenzi, tukoje, na kama hicho kipo hakitajificha, yani kitaonekana tu. Kama leo nimeweza kufumuka na kutoa dukuduku langu la moyoni, basi kuna siku tu nitafumuka labda na vyeti vya ndoa, mapicha ya harusi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyinyi tulieni tu.
Okay, so ukaribu wake Zedi na Binti Kiziwi nahisi kama haufurahii kabisa.
Mimi ndo nilitaka Zedi afanye video na Binti Kiziwi. Kwa hiyo toka walipokutana kufanya video ule ukaribu ukazidi zaidi, ambapo mimi mwenyewe binafsi kuna vitu kidogo niliviona nikaona hapa kuna tatizo linakuja kutokea. Kwa sababu tayari walikuwa mke na mume, wale walioana kwa ndoa waliishi nyumba moja. Kwa hiyo tayari mapenzi yalishakufa kwao, kila mtu akashika na hamsini zake, lakini huwezi kujua ndani ya mioyo yao wakoje. Kwa hiyo sasa vipi kama mimi ambaye niko na namuona na Z Anto na tuko naye muda wote, alafu nikaona kitu kama kile pengine kikawa si kizuri, alafu nikakiachia. Kwa hiyo hivyo awe naye, lakini kwa step, yani ajue kwamba huyu ni mtu ana watu wake au ana mke wake, ana familia yake. Kwa hiyo kama nakuwa naye kikazi, kikazi fresh tu, mbona anaruhusiwa, lakini vingine hivyo inabidi atie break kidogo.
Okay, ni muda mrefu sana Binti Kiziwi tangu afungwe, na I think na nadhani pia Zedi alikuwa hawezi kukaa hivi hivi kama mwanaume lijali, na imani kabisa kuna mtu alikuwa naye. Huoni kwamba hapa hamna mapenzi, hakuna love yoyote katikati hapa?
Inawezekana pengine kwa upande huu nilioko mimi ndio kulikuwa labda kuna mapungufu, wala sio kwa Zedi. Unaelewa eh?
Unamaanisha nini?
Na maanisha pangine upande huu ndo una mapungufu, kwa sababu nikikwambia zaidi ya miaka 15 unapata picha gani hapo? Kabla hajaolewa Binti Kiziwi, kaja kaolewa, akaachwa, akakaa tu, ikaenda maisha akaenda, akaja tena akaoa mtu mwingine, kazaa naye, vimeenda vimeenda vimeenda, mwisho tena vile vile vimekuja kutokea vile vile ambavyo vilianzia mwanzo kule ndo vinakuja kumalizia huku kwenye uzee wetu. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba siwezi kusema hakuna mapenzi au yapo, kwamba Zedi labda iko katika upande wetu au upande wangu kuna mapenzi, si hilo siwezi kulitafsiri sana, kwa sababu mwisho wa siku pengine najua kwa nini najuana na Zedi, kwa nini niko karibu na Zedi, lakini wengine hawajui kwa nini najuana na Zedi, na pia hawajui huyu katokea wapi, mbona kama kakurupuka hivi na nishakaa huko kwenye mitandao ishaonekana sijui alikuwa na mume huyu na mume huyu. Hizo yani hayo ndo maisha ambayo tumeyapitia wote. Kwa hiyo sijakurupuka mpaka naongea, unajua nimetoka far away na kuna mikiki mikiki ambayo hapa katikati tumepishana nayo sana. Kwa hiyo imefika hatua kusema saizi watu washajua kumbe na Zedi wana Wastara wanajuana. Sasa watajaji mume na mke, kamuoa kakake, kamuoa dada yake, imekuwaje? Lakini kifupi tunafahamiana miaka zaidi ya 15 hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu si mtu asishangae tu bila kujua, yani ajue tu kwamba pangine huku kwa Wastara kulianzaga zamani kabla ya mtu yoyote. Na pengine misuko misuko hii ndio ilofanya watu wasiwe pamoja. Leo kaingia huyu, kaingia huyu, katoka huyu, hivyo. Kwa hiyo wasishangae sana. Inaweza kaa kwa Wastara ndio walikuwa mwanzilishi wa mali.
Inaonekana kwamba Wastara na mapenzi ya dhati kabisa na Zedi, yaani inaonyesha kwamba mapenzi yako ndani ya moyo wa Wastara. Na hongera sana, unajua huwa ni ngumu sana kwa mwanamke kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa mwanaume. Hivi unatamani kuingia kwenye ndoa na Zedi?
Kwanza hakuna swala la ndoa la mapenzi. Niseme tu. Yaani ni mtu ambaye ninasimama kwa nafasi yangu kwa Zedi na ninamsimamia kokote kule. Kokote kwa chochote ninachokifanya nina haki naye. Lakini kama ni Wastara mpenda kuolewa, labda Zedi ndio yuko mbele ya macho yangu, ndio pengine yeye anategemea awe mume, basi inawezekana ikawa hivyo akawa mume. La, kama ni mume tayari afu watu hamjui, mtakuja kujua, maanake watu hawawagi bila ushahidi. Kuna ushahidi wa vyeti, kuna ushahidi wa picha. Hivi vitu vyote vitakuja kuvionyesha, na usiwe na pressure. Yaani mapenzi, kuoana, nini, hivi vyote vitakuja tu, majibu utayapata.
Lakini pia Wastara wa Mbeya mjini unasema kwamba wewe ndio ulianza kuvunja ndoa ya Z Anto.
Subutu. Ndio maana nikakwambia watu hawajui. Na hakuna hata mwanamke mmoja ambaye hajui kuhusu Wastara ni nani. Hao wote hao hawajui Z Anto alikuwaga na nani. Sio kwamba hawajui, wanajua. Kwa hiyo sasa mimi niseme mimi au wao ndio walikuja wakaharibu maisha ya watu, yani ule ukaribu wa watu walikuvunja, sio mimi.
Tulikotokea ni mbali sana kaka. Nafikiri mpaka hapo watu watakuwa wameelewa. Safari yetu ni ndefu, wala sio ya hapa wala jana wala ya juzi. Lakini tulikuwa tunabadilisha magari. Mara leo huyu ana Benz, huyu mwingine ana Land Cruiser, huyu mwingine ana pickup. Mpaka tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo sijakurupuka na sijawahi kuvunja ndoa ya mtu, na itatokea nivunje ndoa ya mtu hata siku moja. Ukiona mume kaacha mke mpaka ukamwona yuko na wastara, basi ujue kaacha, sio mimi nimesababisha aache. Yaani wameshindwana wenyewe na pengine mimi sihusiki na chochote. Yep. Au ukiona mke anaamua kuoa wastara na ana mke wake pia kuna sababu, na uwaga sitakagi za hivyo yani. Mimi nataka unanioa na mke wako, namtaka mke wako hapa. Yaani yeye ndo akubali. Asipokubali hata kama nakupenda sikutaki. Bwana mwanamke umemsikia mume wako amekuja ananiambia nataka kunioa mimi, uko tayari kukaa na mimi kama mke mwenzako? Ninakwambia tu mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kwa hiyo na mume wako ananisikia na wewe unanisikia. Mimi niko okay muda wote, tukawa ndugu sawa, lakini kinyume na hapo hauko tayari, mimi siko tayari mpaka siku utakuwa uko tayari. Ni hivyo, na nishawahi kufanya hata kwa mbunge yule aliye kuniwaga, nilifanya hivyo, nilikataa, nilisema sitaolewa mpaka mke wako akubali. Na ni kweli yeye alisema sawa, nitafanya juu chini kukutana na mke wangu. Na ni kweli tukawa tunaishi yani kama dada na mdogo na dada yake, lakini sijawahi kufanyaga kuingilia ndoa ya watu nikaivunja pasipo kujua undani zaidi, haijawahi kutokea.
Wastara, huwa unapitaga comment kwenye mitandao ya kijamii Instagram?
Halo. Nilikuwa nalia sana zamani wakati nilikuwa nasoma comment sana, tena natukana. Yaani unajua nilikuwa najificha kuonesha na hasira, lakini nikajikuta hasira zinanizidi naanza kutukana tukana na mimi watu ovyo. Lakini nikajiuliza kwa nini nateseka? Kwa sababu kutukana nitaendelea kutukanwa mpaka siku naingia kaburini. Kwa nini nisome comment? Sisomi comment, sitaki kuziona. Mimi ninachojisikia kuandika ndio kile kile nimejisikia. Kwa hiyo yule atakayekuja kucomment, acomment anachokitaka yeye, akihusiani na mimi, yani kitamhusu yeye kwa sababu kimetoka kichwani kwake na kakiandika kwa mawazo yake. Lakini kwangu mimi ni ule ujumbe tu nilioandika, nimeweka caption yangu inanitosha. Comment hizo za watu wengine, wataongea, watajibizana, watachamba, watatukana. Yani kwa sasa hivi najua kabisa watu kama wametukana matusi mekundu juzi.
Kuna tusi nataka nikwambie hilo, nimeliona kwenye Instagram. Nikasema nikimuona Wastara lazima nimwambie Wastara. Kuna comment, jamaa mmoja alicomment akasema Wastara, Wastara yule si mtu mzima yule, anagombania mwanaume. Kwa nini asikae akaanza kushughulika na familia yake, anaanza kugombania tena mwanamume?
Okay. Mtu mzima bwana, pengine naweza kusema hata Bibi Kidude alikuwa sio mtu mzima, hata yeye alikuwa anakubali, anatamani awe na mume. Kikawaida ukiwa mzima, yani unapumua, basi wewe sio mtu mzima. Utafanya vitu vingi kama vya watoto, utafanya vitu vingi vya kikubwa, utafanya vitu vingi, vingi vya kipumbavu, kwa sababu binadamu wote hatuna akili 100%. Wote tuna 89, 90 huko. Ina maana sometimes kuna vitu unaweza ukafanya kama mwanadamu mwingine anaweza kufanya. Sometimes unaweza kufanya mistake kama anaweza kufanya mwanadamu mwingine wowote. Alafu issue ya kusema kwamba Wastara kagombea wanaume, wanakosea. Tena wanakosea sana kwa sababu hawajui miaka yangu, na kama wanaijua pengine mwanaume anayemgombea na miaka mingapi, lingine hawajui tulitoka wapi. Mimi niseme ukweli, yani watu wananijua mimi kutokea Sajuki tu, hawajui wa nyuma huko, na hawajawahi kumuona hata siku moja mwanaume wangu wa nyuma ambaye labda alishawahi kunioa. Hawajui yuko mbele, hawajui katikati kabla ya Sajuki, hawajui hivyo vitu. Kwa hiyo sasa ina maana wao wanachukua haya wanaoyaona sasa hivi haya. Sasa mimi vipi nikifuata haya wanaoyahukumu, itakuwa mimi ndo napoteza muda, kwa sababu mimi ndo najua historia yangu. Kifupi tu, ni mtu mzima, nina watoto, lakini damu inachemka, bado nahitaji. Alafu bahati mbaya sasa mume wangu mimi alishakufaga. Kwa hiyo kama alishakufa ndio yule alikuwa unamjua. Hawa wanaokuja wengine watawaona tu, yani hawana njia ya kuweza kuzuia hichi kitu kisitokee, kwa sababu niko mwenyewe. Waliyekuwa wanamjua ameshafariki. Kwa hiyo na mimi nipo, ni mwanadamu, nina hisia, ninakula, ninashiba, ninataka kufanya kama wanachofanya watu wengine ambao wako timamu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lolote tu lile. Kwa hiyo wasione kama ni ajabu, waone kama ni maisha tu ambayo yanapita kwa kila mtu, na wala wasichukulie kwamba Wastara kae leo watoto wako mtu mzima. Kuna watu wana watoto 200 huko, lakini sasa hivi wameolewa na wanaume. Mtu ana miaka 60 kaolewa, na juzi tumeona pale mtu ana miaka 60 watoto na mume wake, watoto wake wakubwa kuliko mume wake. Mimi hapa na ukubwa gani? Mtume kaoa mwanamke miaka 45, mimi hata 40 sijafika, afu unaniambia nagombania wanaume wakati ndio kwanza yani damu inachemka. Watasubiri sana kuona nimetulia kiukweli.
Okay, hivi waga unakaga unafikiria ama kuna siku nyingine wewe unakaa unajiuliza, hivi kwa nini ulioga na Sadifa?
Hivi wewe unakaa unafikiria
I say, yani kwanza kama ingelikuwa watu unaweza kama ile ningekuwa ni diski imewekwa kwenye laptop au kwenye kompyuta, basi ningefuta ile sehemu, yani ikawa kama haijawahi kutokea katika maisha yangu. Kwa sababu ndio mwanzo wa mimi kutukanwa mpaka leo, na ndio mwanzo hata wa mimi kuwa jasiri kuto kuogopa matusi, nitokea pale nilivyolewa na yule jamaa. Yaani toka nilivyolewa na yule jamaa, basi nililia, nikaumwa na vidonda vya tumbo, nilivyotoka hapo siogopi tena tusi la aina yoyote. Ilitokea pale hususan kwenye mambo ya mahusiano. Kwa hiyo yani huwa sitakagi yani, lakini hakiwezi kufutika. Yani kingekuwa kinaweza kufutika yani ningekifuta kabisa. Na wala hata kama nikiwa natoa historia yangu huwezi kusikia nimesema niliolewa na mtu fulani. Sitaki hata kabisa kujihusisha kwamba nishawahi kuolewa na mtu wa namna hiyo. Yani sitaki. Nitataja huko wa nyuma, lakini simweki kwenye listi yangu.
mara mwisho umemuona lini?
I say, sijawahi kumuona toka siku niliondoka nyumbani kwake, kwa sababu sijataka hata kukutana naye uso kwa uso. Nilisema kama ni talaka nimebakisha tuma kwenye simu, tuma email, wajumbe watafuata, na ndivyo nilivyofanya. Sijawahi na wala Mungu aninusuru. Japo sinaga bifu la kuendelea. Ni mtu ambaye huwa anachukia alafu moyo wangu unarudi unakuwa kawaida yani. Kwa sababu hata watu wote ninaoishi nao, mazingira nakutana nao ni hivyo, tunachukizana alafu tunarudi. Lakini nahisi kama bado yani moyo wangu bado haujatakata yani.
Wastara, uliingia kwenye bifu na Mangekimambi, nakumbuka hivi karibuni, siku za hivi karibuni. Wastara, ilikuharibia kwa kiasi gani kwenye deal zako, maisha yako na mazingira ambayo pia unakaa kwako?
Hii mimi kwangu iliniharibia kijamii zaidi, kwa sababu mimi kama ni matusi nilikuwa nayapata kwenye mambo ya mahusiano tu, nini kashfa kashfa huko, na hazikuwa za kivile kama ambazo pengine wanapata wenzangu, kwa sababu sio mtu wa hivyo yani, umeelewa? Inatokea tu mistake. Lakini kwenye upande wa kijamii hususani mtu umeumwa, umeenda hospitali, umeenda umetibiwa, alafu unakuja kukuta yani mtu anazungumza na jamii yako au na washabiki wako, anawapotosha washabiki wako kwamba huyu mtu haumwi sijui anaenda kwenye biashara, huyu mtu haumwi sijui ameenda sijui vichochoro gani huko. Unaelewa? Yani unapata picha yani amewazaje? Yani mtu anawezaje yani kuharibu brand ya mtu au kuharibu mashabiki wa mtu au kupoteza sifa ya mtu kwa sababu yake yeye, yani kwamba watu wasome comment zangu, nipate followers, watu waone nimeandika na mimi tu nionekane tu niko tofauti na mtu fulani. Yani anajilazimisha ugomvi. Yani nimemwazia, nimefikiria, nimekasirika, mwisho wa siku nimemkosea jibu. Lakini nilisema kitu kimoja tu na hakuna mtu aliyekinukuu hicho kitu. Lakini kimetokea vile vile nilivyosema.
Kitu gani?
Siwezi kusema.
Sasa useme Wastara,
Siwezi kusema kwa sababu niliongea kwa uchungu sana, alafu ndivyo kilivyokuwa. Mimi kusema kweli, ukinisema kama sina kosa, haki ya Mungu, hata nikuapie kiapo gani, ukinusurika kwenye kiapo changu ukachinje ng'ombe. Yaani ukitoka katika kiapo changu katika mdomo wangu, yaani umenifanyia jambo na unajua kabisa sijakosea, au umeniuzi au umenisababishia kitu ambacho kimeniumiza. Alafu mimi kama mimi nikasema na hapa na Mungu wangu kama hichi kitu sijafanya.
shughuli yake imekwisha.
Yaani mimi ni mtazamaji tu sasa hivi natizama, kwa sababu matokeo nayaona na nilikuwa naamini hivyo. Na nitaendelea kuamini tu na nitaendelea kukisubiria sana hicho kitu.
Sawa, mchumba halali kabisa wa Z Anto, unamwambiaje binti Kiziwi?
Binti Kiziwi sio mchumba wa halali wa Zedi. Au mimi okay.
Na mimi namzungumzia Wastara. Unamwambia nini binti Kiziwi?
Kifupi mimi nafikiri mengi nimeshaongea na nimejieleza hisia zangu. Kwa upande wake nafikiri hata yeye ameelewa kwamba Wastara hataki niwe karibu na Zedi tofauti na kazi. Ni hilo tu, kwa sababu siwezi kujua nitafanya nini baada ya kuongea, nini kitafuata sijui. Kwa hiyo
Au ndio ile laana yetu ile.
wao mapenzi hao kwaga mimi siwalani, hao mapenzi na wafesi mwenyewe tu hao. Wadogo sana mapenzi. Yaani kitu kidogo sana huwa nakimaliza mwenyewe. Ila kuna vitu inabidi niende kwa Mungu kabisa nipige goti. Lakini hii mambo ya mapenzi madogo, kikubwa tu akae mbali na maisha ya watu. Yani yule ana ukurasa mpya. Kwa hiyo ina maana kwenye ukurasa wake mpya kuna sheria pia, kuna mikakati. Kwa hiyo ameingia kwenye jimbo lingine, kwa hiyo inabidi yeye amwache mtu atulie na jimbo lake. Yeye angalie ustaarabu wake. La kama anaona nimeongea tu pumba pumba, basi aendelee.
Okay, asante sana.
Okay, nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.